Ambazo tunazifahamu. Mkuu wa idara na mkuu wa kitengo, kama huna mahusiano mazuri na mfanyakazi wako wa pale ndani, atakiona cha moto. Hizo habari tunazo. Mnawanyanyasa watumishi wenu, utafikiri nyie ndio Mungu. Yaani ukisikia mkuu wa idara anataka kuingia ofisini, wafanyakazi wote kwanza wanajibana, utafikiri mtu anaogopa, yaani anajua hivi. Hapa leo mkuu. Msifanye hivyo. Hatujakuwa Mungu sisi. Hatujafikia huko. Na mwanadamu ulioumbwa kama mwanadamu mwenzio, hutakiwi kufikia huko, kwanza ni kufuru. Mungu anaweza asikuadhibu wewe moja kwa moja na kuwapia nimesimama hapa, ataadhibu uzao wa tumbo lako kwa adhabu unayoifanya wewe. Lipeni watu haki zao. Mtumishi anadai shilingi 30,000 ya simu kwa mwezi, unamnyima. Lakini sisi kila siku tukiitwa Dodoma hapa tunakwenda. Watumishi wa fedha zao tunawaambia kwamba mifumo leo haipo, lakini mifumo yako wewe ipo. Utakwenda safari, unajilipa posho, mfumo wako upo. Mfumo wa kumlipa muuguzi haupo. Mfumo wa kumlipa mtendaji haupo. Hivi mnadhani ni jambo zuri kweli? Alafu pia kuwa tunaongea hizi habari kila wakati, alafu mnajifanya kama vile hamna akili, ni jambo gumu sana. Mkurugenzi, unaenda kustaafu. Watu wakuombee mema. Watu wakuombee umri mrefu huko unakwenda kupumzika. Usiondoke na vinyongo vya watu, lipa watu pesa zao. Watumishi walipeni fedha zao. Na bwana fedha, wewe unayelipa fedha, wewe naye pia ni jipu lingine. Za kwangu mimi mwenyewe mkuu wa mkoa ulizizuia mpaka nikuchimbe mkwala. Watumishi wa chini, maana huko ndani labda watu hawajui. Za kwangu mimi mkuu wa mkoa kama anaweza kuzizuia, watumishi wengine wa chini, sababu za kutokunilipa kibao mpaka nimepambana kulipwa pesa zangu, haki yangu. Je, watumishi wa chini ambao hawana sauti? Msijifanye miungu mtu bwana. Hizi ofisi za watu hizi. Si tunaingia kwa muda wetu, tunatimiza tulichoelekezwa na Mwenyezi Mungu na baraka tuliopewa na rais, tunaitendea haki, tunaondoka. Wengine watakuja, hizo ofisi zipo, Hanang' ipo tangu maisha na maisha itaendelea kuwepo, sisi tukiwa hatupo tushakufa. Wekeni akiba ya neema na baraka kwa mauzao ya tumbo yenu kwa kuwatendea watu mema. Watendeni watu mema. Kwani shilingi ngapi? Unataka pesa yako hii hapa shilingi ngapi? Shilingi yako ipo. Kama atakachukue. Kwa sababu hata usipolipa mimi hiyo fedha huongezee wewe. Usipomlipa mtu hiyo fedha huchukui wewe. Sababu tunakuwa tuna roho mbaya kama nyoka, unamgonga mtu kumla uwezi. Vipi? Mimi sipendi haya maswala ya watumishi kulalamika kuhusiana na bazwali. Sipendi kabisa.
Kikao, niko kwenye kikao.
Hili swala kama mmeshalitolea maelekezo, lisimamieni.
Mzigo sio?
Watu walipo fedha zao.